Kukupasha utata unaohusu usambazaji wa fedha za hazina ya CDF kati ya Wizara ya Fedha na wabunge umetatuliwa baada ya kikao cha faragha kilichoongozwa na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu CDF Musa Sirma amedokeza kwamba Wizara ya Fedha imewasilisha bilioni 4 na kuwa maeneo bunge yatapokea bilioni 10 zaidi ifikiapo wiki ijayo. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Ujio wa Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ulifungua ukurasa wa matumaini kwa wabunge waliokuwa wamesusia kongamano lao huko Mombasa. Wabunge hao wakitaka ufafanuzi kuhusu iwapo watapewa fedha za ustawi wa maeneo bunge CDF au la. Baada ya kikao cha faragha, Spika Wetangula alitoka nje na kuondoka mara moja, ila manung'uniko hayakuwepo tena na badala yake ni tabasamu miongoni mwa wabunge, ishara kuwa mwafaka umepatikana.
Tumepata pesa kama bilioni 4 jana na leo imekuwa bilioni 4, so na wiki ijayo tutakuwa tumefikisha bilioni 10.
Spika amekuja, ameweza kuleta suluhu kwamba hizi pesa zimeanza kutumwa katika accounts ya kila constituency vile alivyoeleza kinara wetu.
Vuta ni kuvute hii iliyodumu kwa siku tatu imesababisha wabunge kuongeza muda wa kukamilisha vikao vya kongamano hili.
And these delays have been occasioned by the timing. As you are aware, we have our schools reopening, and the government facilitates every pupil and every student with capitation money. This is a very urgent need for the government.
Kwa hiyo tunataka kusema hata hizo siku mbili kama wabunge wasionekane na Wakenya kama hawakufanya kazi. Ni kazi tumefanya, ile kazi inaitwa representation, na hiyo representation tumefanya hiyo siku mbili ili hiyo bilioni 4 ikaweza kupatikana.
Kufikia wiki kesho, wabunge wanatarajia kupokea angalau shilingi milioni 50 zitakazotumika kuhakikisha fedha za karo zimewafikia walengwa. Baada ya mwafaka kupatikana, wabunge wanatazamiwa kuendelea na kongamano hili hadi siku ya Jumamosi. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Naam, Rais William Ruto amewapa changamoto viongozi wenza.